Lakini pia ni mkereketwa wa Chama chetu cha Mapinduzi. Kwenu nyie, kwa sababu zamani wanasema sio konga haigoshi. Haizuri wote ni vijana, lakini vijana wangu naomba kura zenu kwa siku ya leo nipate kuungana na mwenzangu ambao kwa sasa hivi machoni pangu namuona. Huyu hapo mheshimiwa mwakilishi wetu wa jimbo. Naamini kwamba tukishirikiana, basi tukishirikiana kero la wananchi wetu wa jimbo letu la Konde tunaweza kuliondoa. Kwa chama kimoja nilifikia ngazi kwa hapa Konde, nilikuwa mwenyekiti wa tawi vijana, nikapanda nikafika kamati tekelezaji vijana wale wa Micheweni, na pale alipofika mfumo wa vyama vingi nikamwambia askari kani pembeni, lakini kadi yangu nilikuwa naika wapi kipembeni, nimeuacha askari, nimwambia hapa narudia tena kwenye chama.
Ndugu viongozi mbalimbali na ndugu wapiga kura, asalamu alaikum. Mimi naitwa Khamis Fat Shame, ni mkazi wa Makangale. Nipo hapa mbele yenu ni mgombea au mtiania kuwania nafasi ya kugombania ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ama kwa hakika, ndugu wananchi, nimefurahi sana kuipata nafasi hii kwa sababu ni mambo mengi ambayo nimekusudia katika jimbo letu la Konde. Ama kwa hakika, suala la mwanzo kabisa tumekusudia katika suala la kuleta maendeleo ya miundombinu, kwa sababu katika jimbo letu la Konde tuna changamoto ya miundombinu ikiwemo barabara Konde Makangale, Konde Msuka, pia barabara ya Konde Kipange pamoja na Kipangani. Lakini pia tuna changamoto mbalimbali zinazohusiana na mambo ya afya. Kwa hiyo ninaomba ridhaa hii, endapo nitaipata na Mungu akapenda nikaingia, basi lazima kwenye vituo vyetu vya afya kuwe na usafiri ambao tunapohitaji zile emergency care, tumepeleka wagonjwa wetu mahospitalini, tunahitaji referral, basi pawe na usafiri ambao utawapeleka kwa haraka katika maeneo ambayo wamekusudiwa waende. Lakini pia ndugu wananchi, nimekusudia kabisa na nimedhamiria, na kwa uwezo wa Mungu pindi nikipita, basi tutalichukua jimbo hili na itakuwa tumemaliza utawala wa vyama vya upinzani katika jimbo letu hili la Konde, na itakuwa ni historia na haitotokezea tena yoyote kuweza kulichukua jimbo hili, kwa sababu nazungumza hilo nikiwa na uhakika na nikiwa na ushahidi mbalimbali.
Kimoja. Kikao kimoja tunataka kikao.
Kwa hiyo ndugu wananchi, kwa kushirikiana pamoja na nyinyi na viongozi wetu, basi naomba ridhaa hii ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeyakusudia, kwa sababu nahitaji kila step ambayo tunakwenda lazima nikae na nyinyi ili tuweze kupangilia, jamani, tuko hapa tunahitaji kitu gani na tunafanya nini.